Mazingira ya pale visiwani Zanzibar yamekuwa ni mazuri na tulivu kweli kweli. Kwa hiyo wachezaji wako tayari kwa ajili ya kwenda kuipigania Simba na wanafurahishwa na maandalizi ambayo yanafanyika. Unajua ukifanya yani huku nje ukifanya maandalizi makubwa yanapeleka ujumbe kwa wachezaji ya kwamba mechi hii watu wanaitaka. Kwa hiyo maandalizi ambayo tumeyafanya yamepeleka ujumbe kwa wachezaji ya kwamba hii siyo mechi ya kawaida, na sisi wacha tuamke tukaipiganie Simba yetu.
Sawa, pengine kwa ambaye
Benchika ni mwalimu mkubwa, mwalimu mkubwa sana barani Afrika. Hakuna wa kumfikia katika ubora wake. Faida ya kuwa na mwalimu mkubwa aina ya Benchika ni kwamba yeye ndo anakuwa kinara kiongozi katika vita ambayo iko mbele yetu. Benchika haogopi kucheza na Al Ahly, Benchika haogopi kucheza robo finali, Benchika hana wasiwasi wa aina yeyote ile, kwa sababu kwake yeye hakuna mechi ngumu, hakuna timu kubwa. Na unapokuwa na mwalimu wa aina hiyo, maana yake ni kwamba ana kazi ya kuwapa confidence wachezaji. Ukiwa na mwalimu ambaye hata kama ni mwalimu mzuri kiasi gani, lakini hatua kama hizi kama kwake ni hatua ngeni, anakuwa na uoga. Lakini kama haitoshi, kama mwalimu ni mgeni, hawajui Al Ahly, anakuwa na wasiwasi. Ni tofauti sana na mwalimu Benchika. Benchika anawajua Al Ahly ndani nje. Benchika anaijua robo finali. Benchika anaijua yani CAF Champions League. Kwa hiyo kwake yeye hakuna kitu kinachomsumbua hata kimoja, na kwa mantiki hiyo ana kazi kubwa ya kuwaambia vijana wake kwamba hii ni mechi ya kawaida, tukituliza akili yetu tunapata ushindi, na anawaondolea ile pressure. Kwa hiyo kuwa na mwalimu Benchika katika mechi hii ni silaha kubwa sana ambayo Simba Sports tunayo, na tukiitumia vilivyo, wachezaji wakamwelewa mwalimu nini anataka na wakaenda kuifanya kazi yake ipasavyo, tunaamini kabisa tunakwenda kufanya vizuri katika mchezo huu. Ni mchezo mgumu, tunakiri hivyo, lakini silaha tuliyokuwa nayo kwa maana Benchika, uzoefu aliokuwa nao Benchika, tunaamini kabisa mnyama anakwenda kutoboa safari hii. Sisi tunachotakiwa Simba ni kufanya vizuri. Tukishafanya vizuri kwenye mechi yetu hii, hiyo tayari ni uzalendo mkubwa, kwa sababu tunakuwa tumeitangaza nchi kimataifa. Kwa hiyo uzalendo wa kweli ni kutolitia aibu taifa lako. Uzalendo wa kweli ni kuipa heshima nchi yako. Kwa hiyo sisi masuala mazima ya uzalendo na kila kitu tunayabeba kwa vitendo. Twendeni tukamfunge Al Ahly, tuitangaze vizuri Simba Sports, tuitangaze Tanzania, na hapo tunakuwa tumefanya masuala mazima ya uzalendo kwa vitendo vya 100%.